E bana, kama umefuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, sina shaka utakuwa umeona kile ambacho kilitokea juu ya mshikaji wetu Kusah, na kama unavyomuona yupo katika hali ambayo sio nzuri kidogo kibinadamu. Najua maradhi tumeumbiwa, lakini pia hatuna jinsi na Mwenyezi Mungu ametuumbia. Sasa tumeona tumeibukia nyumbani kwake kama ambapo yeye anapokaa maeneo haya, na tuweze kupiga naye story kitu gani ambacho kilisababisha kutokea kwa ajali hii ambayo pia yeye inaonekana hapa na anaonekana amefunga vyuma hapo kwenye mguu wake, na tunaye Kusah. Tutafahamu mengi sana ambayo pia maswali mengi tulikuwa tunaulizana kuhusiana na kitu gani ambacho pia kilimkuta Kusah. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo ilivyokuwa. Kusah, kwanza pole sana mzee wangu.
Ai bwana, asante sana mzee.
Okay, so far unaendeleaje mpaka sasa hivi?
Mwenyezi Mungu anasaidia, maumivu tu, unajua tena mzee kuna vyuma hapo, kwa hiyo maumivu tu ndo sana sana, lakini inaendelea vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Sound good. By the way, last time mimi nilikuona maeneo ya Jangwani pale, ulikuwa na mshikaji wako. Kesho yake asubuhi tukapata simu, nilikuwa na washikaji zangu tunapiga piga story, tukabana tukaambiwa bwana Kusah ana hali sio nzuri kidogo, na tukaambiwa bana imefikia pahala yuko ICU. Mimi nilistuka kidogo, nikasema Kusah what happened? Nikajua labda ni drama. Nilikupigia simu, simu yako ikawa haipatikani, na baadaye nikaona zile clip kwenye mitandao ya kijamii kwamba umepata ajali. Tuambie exactly ilikuwaje?
Kwanza kabisa siku hiyo nakumbuka tulikutana Jangwani, ilikuwa siku ya Jumapili, mimi na tukutana kama saa 4 hivi I think.
Yeah, saa 4 usiku.
Yani kwa nimetoka maeneo ya Juliana pale, kwa sababu nitoka home kama saa 2 hivi. Nikapita pale Juliana nikawa naosha gari nini, nilikuwa na kikao na washikaji zangu ambao nafanya nao kazi, management yangu. Walikuwa pale, kulikuwa na issue ya DJ7. Kwa hiyo akaniambia bwana tuko hapa, nikamwambia basi poa, mimi nakuja hapo ni park. Tuongee mara moja afu mimi nijikatae. Lakini kufika pale akaniambia bwana 7 amekuona nini, kuna watu ndani huko, basi kuna showcase, basi tukaingia kwa ndani tukawa tunaongea. Tumemaliza pale kama saa 5 na hisi ile kasoro, mimi nikachomoka nikanarudi nyumbani, nilikuwa na mshikaji wangu. Nikurudi ndio hivyo tukapata ajali, tulikuwa kwenye main road ya kuja hivi kuja Tegeta. Kuna mwana akawa anatoka Sheli, hajaangalia huku wala huku, alikuwa anavukia upande anataka aende Mwenge hivi. Kwa akapita katikati, alafu na sisi tuko kwenye spidi kidogo, ikakutana ile uso kwa uso pale. Kwa ajali ikatokea pale, ndio vile kupoteza fahamu watu na nini, kuamkia hospitali ya.
Ilikuwa mida ya usiku saa 5 umesema?
Ya mida ya saa 5 5 hivi ya.
Ilikuwaje sasa baada ya hapo? Ni kwamba kuna watu wasamaria wema ambao waliwasaidia mpaka wakawapa huduma za kwanza au ilikuwaje?
Ya, kuna time mimi pia nilipata fahamu, nikawapa namba ya mdogo wangu anaitwa Abu. Wakampigia Abu, alikuwa na ndugu yangu anaitwa Chode, mlimkuta na Aisha wakati mnakuja hapa. Wakampigia na yenyewe pia, kwa jamaa akapiga simu home na nini, tukakutana hospitali, safari ikaanzia pale. Tulianza Tegeta, ndio baada hapo tukapewa transfer twende Moi. Yeah.
Ni kule mlifikishiwa ICU?
Nilikuwa emergency tu.
Emergency.
Nilikuwa emergency.
Okay. Na kuona umewekewa vyuma hapa mzee, ni kwamba ulivunjika kabisa mguu?
Mguu kwa nasubiri tu uvimbe upungue, kwa hiyo naenda tena kufanya operation, wanakata hapo, wanaweka tena vyuma ndani. Kwa hiyo hapo wenyewe ndo bado, yani ndo safari imeanza hapo. Yeah.
Kwa hiyo kuna hatua zingine kumbe zinaendelea.
Yeah, sure. Narudi hospitali hapa niliombewa ruhusa kwa sababu ya mazingira, si unajua tena nilikuwa siko sawa sawa. Kwa hiyo nikaomba ruhusa nije nipumzike nyumbani, lakini daktari anakuja hapa ananisafisha kidonda nafanya nini. Yeah.
Na mlikuwa kadhaa kwenye gari umesema?
Tulikuwa wawili tu.
Mwenzako unaendeleaje lakini?
Yuko poa, anaendelea poa mchizi. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo nani sana kuangalia sasa hivi? Kwa sababu najua hatua mazingira kama haya lazima kuna mtu ambaye anakuangalia kwa asilimia kubwa, tukiachana labda na mdogo wako kama ulivyosema, nani ambaye anakuangalia kwa asilimia kubwa?
Yeah, sasa hivi mamangu yuko, mamangu mzazi kafika hapo. Baba yupo kaja leo hapo, wanacheki wote kwa pamoja, lakini mama ndo nakaa naye, kuna dada, kuna ndugu yangu yule bwana Chode, kwa sababu hata si wanaume bwana, kuna mdogo wangu, kuna meneja yangu. Kwa hiyo tupo wengi wengi, kwa hiyo wote wapo katika kunisaidia. Yeah.
Okay. Haijakuathiri labda kisaikolojia, kwa sababu unajua situation kama hii lazima mtu uwe shocked kidogo.
Ipo kidogo yani, lakini haiwezi haijaniathiri hivyo kwa sababu nimeipokea na nimeona kama hii nao ni mtihani Mwenyezi Mungu kanipatia, kwa najitahidi kushinda. Ipo lazima mtu, kwa sababu nilikuwa na mambo yangu bwana, nilikuwa nasimama, nilikuwa nafanya mambo yangu. Sisimami mkubwa, siogi mwenyewe, sifanyi vitu kibao, kwa lazima niliwaze pia kwa sababu si dogo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nimeona clip moja kwenye Instagram na leo pia nimeona umeachia ngoma yako ambayo inakuonyesha kabisa uko ulikuwa ndani, sijui ulikuwa sehemu gani una rekodi. Ilifikia hatua mzee baba hai, umeona bana ili jambo haliwezekani, pamoja kwamba nimeumia lakini pia bado natakiwa niendelee kufanya kazi. Una maintain vipi situation? Unaumwa pia same time bado unaendelea kufanya kazi?
Mi kazi yangu kubwa ni muziki. Kazi yangu kubwa ni muziki na Ni kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anakupa, si kama ndo uache. Yani unaweza muziki muda wote nakuwa na idea. Kwa hata kinachotokea pia naweza kuwafunza watu kupitia huo muziki wangu na watu wakapenda. Nimeona nyimbo imepokelewa kwa ukubwa sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa kwenye maumivu kinoma siku hiyo, nilikuwa mshikaji wangu Gachi B. Nahisi alikuwa naona, alikuwa naumwa hadi nalia yani, lakini nilirekodi nyimbo na nilishoot, nimetoa. Inafanya vizuri YouTube, kwa tunapata kula, maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini pia kuna mindset za watu ambazo maybe au kwa situation ambayo pia uko nayo, kuna ngoma ambayo umeitoa, mtu anaweza kuwa anahisi kwamba labda kutokana na ile ambalo limetokea, Kusah anatumia kutumia mazingira haya ili labda aende mjini ama kama ni kiki fulani hivi. Unaizungumzaje mindset ya watu ambao pia wanahisi kwamba bana yeye Kusah ametumia situation labda kwa huruma ya jamii ili ngoma yake iende kwa sababu tayari ameshatoa ngoma?
Watakuwa na uelewa mdogo tu, lakini kikubwa mimi nahisi wangenipongeza kwamba da mchizi anaumia bado anafanya kazi. Sijaiba, sijafanya chochote. Mimi kila muda unapofika na utumia yani kutokana na hiyo hali iliyopo. Kwa hiyo nimeona hiki ni kipindi kizuri cha kuachia project ile. Tunatoa kwa sababu si pia tumewekwa kuwaelimisha watu pia. Lazima tuwakumbushe Mungu yupo na vitu kama hivyo. Ya, lakini sija kufikiria hicho. Mimi najua tu muziki wangu utaendaga tu yani hivyo. Yeah.
Sawa. Na kurudisha nyuma kidogo, nilianza kuprove pale ambapo pia ulivyopost mwenyewe siku ambayo unamuishi birthday Aunty Ezekiel. By the way, kwenye shughuli yako pale ilikuwa ni maeneo ya wapi pale? Ilikuwa ni maeneo ya The Base. Alikuja kukusupport na alikusupport kwa asilimia kubwa, na baadhi ya Bongo Movies kama kina Irene Uwoya walikuja kukusupport pale na nini. Na juzi kati pia kwenye birthday yake niliona ulimuishi kwa nguvu sana, na yale maneno uliandika ni makali sana. Unatamani kwamba ungeenda kumwish kwa hali ambayo pia ungekuwa mzima. Hii situation ulikuwa unaifikiriaje? Yani kwamba bana ningetamani sasa, kwa sababu mimi ninaumwa afu yeye ni mzima, natamani ningeenda nikiwa mzima pia.
Yeah, ni mtu wangu wa karibu sana na ni mtu ambaye watu wamekaa nazungumzia vitu vingi, kwa hata hiyo imetutengenezea zaidi ukaribu mimi na yeye. Tumekuwa ni washikaji, tunachati. Hata nimeumia nimesikia amekuja hadi Muhimbili hapa, anakuja ananipigia simu, yani hivyo. Tumekuwa kama ni ndugu. Kwa hiyo siku ya birthday yake ndio siku ambayo mimi pia nilikuwa hospitali nimelazwa. Ya, na yeye hata kwenye birthday yangu alikuwa ananiposti na nini, unajua, kwa nikawish na mimi siku ile na mimi ningetamani kumposti nikiwa mzima, lakini haikuwezekana. Ya.
Kwa hiyo tangu upate ile tatizo hujaonana naye, si ndio?
Nimeonana naye hata juzi nilikuwa naye, alikuja kunicheki hospitali pia, nasikia alikuja japokuwa nilikuwa siko sawa kifahamu, lakini alikuja hadi hospital na naye yani hivyo. Yeah.
Okay. So far inakupa picha gani sasa kutokana na kile ambacho kimetokea, auntie anakuja kwenye moment kama hizi? Unajua ni adimu sana kwa mtoto wa kike, labda akasema kwa jamaa kapata matatizo afu na mimi nipo katika hali ya labda mjamzito na nini. Inakupa picha gani kwa haraka haraka?
Yani sijaelewa.
Yaani inakupa picha gani kwa mtu ambaye anakujali, anakukea kama hivi? By the way, alikuja pia kwenye shughuli yako pale The Base, umepata tatizo bado anakujali na amekuja hospitali na vitu kama hivyo.
Da, mimi kwanza naheshimu sana na sijui hata nielezee kivipi, lakini naheshimu sana na ni kitu kikubwa sana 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 sana. Nazidi kumheshimu na popote alipo ajue anaheshimu sana hicho kitu kwa sababu kinanipa mimi pia nguvu. Sababu wale tumewakuta bwana, unajua. Kwa hiyo anafanya kitu kama hicho na anakusupport na sina chochote, namheshimu tu. Yeah.
So far tuzungumzie kwa upande wa Irene. Irene pia naye alikuja kwenye shughuli yako, na Irene pia naye ameshakuja labda kukuona.
Yeah, Irene pia amecheki hadi kwenye simu nini. So Irene tu, watu wengi tu hadi kina Kajala kina nani. Kwa hiyo wote yani nashukuru ananisupport sana na watu ambao wanacare sana kuhusu mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hata kwenye shughuli yangu I think Irene pia alikuwepo.
Wepo ya.
Yeah.
Kumbuka pia
Bunda nini?
alitoa kibunda na kitu ambacho pia kwenye interview aliulizwa ukaribu wako na Kusah ukoje, akasema bwana shemeji yangu yule.
Yes, kaka sijaelewa, shemeji kwa nani?
Alikuwa anafanya interviews na baadhi ya medias pale, akaulizwa bana ukaribu wako na Kusah ukoje, akasema bana mimi shemeji yangu yule. Akaulizwa kwa nani? Kwa auntie.
Yule ni mtu utani sana. Yaani ni mtu ambao utani, watu wanataniana, unajua hivyo. Kwa hiyo yani akiona kitu kama mnakiongelea na nyinyi anawapa tu yani ili ya, kwa sababu anaona ndo safari tena hiyo, si unajua tena mzee wangu. Kwa hiyo anakuwa anaongea tu lakini si haja, hakumaanisha hivyo. Yeah.
Sawa. Anyway, mimi nimefurahi sana kukuona na upo katika mazingira mazuri na you happy. Unajua last time wakati nilipopata simu ya mshikaji ananiambia bana Kusah yuko hospitali na ana hali mbaya, yuko ICU, nikastuka ujue mzee wangu.
Mwanangu da anaendelea.
Watu kibao walistuka sana.
Watu kibao mwanangu, naona hadi messages, manager anapokea simu nyingi sana. Naona mwanangu love yao, naona hata mapokezi ya ngoma nini, niko ndani, sijapeleka popote lakini shangwe shangwe, lakini yani inazidi kunipa moyo na mimi pia ya.
Okay.
Sasa hivi kwa hiyo unatembelea magongo au unabebwa kabisa?
Kuna sehemu kama hivi paliponyooka hapa naweza nikatembelea magongo. Sasa unajua tena muda kupanda juu hivyo nikienda kulala chumbani lazima nibebwe kwa sababu ngazi siwezi kupanda hivyo. Kwa kuna sehemu lazima nibebwe, lakini magongo natumia fresh natembelea.
Okay. Sawa. Me I hope utapona mzee wangu. So relax kabisa, kuwa na amani ya kutosha.
Kabisa mwanangu, na tumombe tu Mwenyezi Mungu mradi uhai pia upo. Ya, sio jambo dogo mzee wangu ya.
Okay, sawa. Umeachia ngoma yako inaitwa Nilinde. Nimeiangalia kwenye upande wa video, ni situation ambayo uko nayo kabisa kwa asilimia kubwa. Content yako ilikuwa nini hasa kwenye video?
Hata nyimbo yenyewe nilirekodi baada ya kutoka hospitali siku ya kwanza tu, nikamwita Gachi tukakesha hapa tukafanya. Lakini pia niliona ni nyimbo ambayo inabidi nishoot nikiwa hivi hivi kwa sababu watu pia waone, kwa sababu nyimbo inavyoelezea ni nyimbo ya matatizo na kumpa mtu moyo na kuamini kwamba Bwana Mwenyezi Mungu yupo. Ya, kwa hiyo nilikuwa nikifika katika situation hii itapokelewa na itakuwa kubwa zaidi. Ya.
Nipe moment wakati una rekodi, ulikuwa kwenye situation gani? Ulikuwa una rekodi muda kwa muda au ulikuwa una rekodi yani moja kwa moja tu? Ulikuwa upati maumivu kweli mzee baba?
Nilikuwa naumia, nasema si unajua mimi siandikagi sasa sana, ni kwenye daftari sijui nini ya. Kwa hiyo nilikuwa naumia, lakini kwa sababu nilikuwa na freestyle, kuna muda nafanya nini, kwa hiyo ilikuwa inanipa urahisi, lakini nilikuwa naumia kinoma. Kuna muda hadi tunataka tushindwe verse ya pili. Lakini nikaa nikajitafuta, nikaona nasubiri tumalizie. Tukamaliza pale pale, nika nimepumzika, Gachi akamalizia kufanya mixing. Yeah.
Na video umerekodi lini?
Video nilirekodi kesho yake baada ya audio. Nilikodi video, nilimwita director wangu anatoka Jala, alikuwepo Majagi pia, Ezra Brown. Wakaja hapa, tukaonyesha na seti za kufanya, basi tukashoot siku hiyo hiyo, kesho yake video imeisha. Ndio.
Kajala hukumsumbua kweli mzee baba?
Alisumbuka sana, nililia sana kwanza, kuna muda nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia sana, kuna muda kifua kinabana nini, mguu unauma sana. Hata kuna matukio mengine kwenye video pia ilikuwa ni matukio ya kweli, naumia kweli yani. Ya, kwa hiyo ilikuwa noma noma.
Au kukata tamaa, bana mimi kutokana na situation ambayo niko nayo bana, let me stop it.
Watu wa pembeni ndio walikuwa wananiambia bana, imeshindikana mzee wangu kausha. Lakini sikutaka mzee hata kusikia hilo swala. Nilikuwa naumia nalia huko niliendelea kufanya kwa sababu nilikuwa najua ile siku baada yake nitabidi kesho sasa nipumzike nisisumbuke tena nayo mambo. Kwa hiyo kisha namaliza, japokuwa kuna seti zilikosekana tukuweza kwenda tena tukaacha, lakini nilihakikisha namaliza mwenyewe. Yeah.
Yaani sawa, umezungumzia kuhusiana na kwamba ulitamani pia utoe ngoma kama hii kutokana na mazingira ambayo uko nayo. By the way, una stock ya ngoma nyingi sana. Labda mimi ningetegemea Kusah angetoa ngoma ambayo alisha rekodi mara ya kwanza na pia maybe alisha shoot. Kwa nini sasa hii kwa sababu ushazungumzia sio kwa urefu kihivyo? Kwa nini?
Hiyo situation kwa sababu ipo sasa hivi. Na yani ipo ndo naiishi yani mimi mwenyewe unajua. Kwa nimeandika kitu ambacho naishi nacho na natumai watu waitakiwa kipate kwa muda husika. Magoma hapo kibao ndani, makolabo paka ya nje mzee wangu Nigeria wapi, lakini tunasubiri muda wako utafika, tutakaa sawa, tutaachia hayo magoma yote. Lakini kwa muda huu tuendelee na ile kwanza, tusivuruge ratiba. Yeah.
Okay. Sawa. Bana, tumekuwa na time nzuri sana na mshikaji wetu Kusah. By the way, umemuona yupo na situation kama hii. Jamaa alipata matatizo, alipata ajali ya gari na tuliona pia kupitia mitandao ya kijamii na mazungumzo yamekuwa ni mengi sana. Umesikia jinsi ambavyo ameelezea kuhusiana na ajali jinsi ilivyokuwa na mpaka hali ambayo pia yuko nayo. Ana safari ndefu sana kuhusiana na jinsi ambavyo anaweza kurejesha mguu wake katika hali ambayo alikuwa nayo awali. So tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu jamaa aweze kurejea tena. Huwezi jua, ingawa tumeombewa matatizo, huwezi jua labda kwetu leo kwa Kusah, pia kesho inaweza kuwa kwako. Tumwombee tu Mwenyezi Mungu pia Kusah aendelee vizuri, lakini pia aweze kurejea katika hali yake aliyokuwa nayo mara ya kwanza, aendelee kutupa muziki mzuri, au sio? Mimi naitwa Roger, asante sana kwa wewe ambaye pia umefuatilia vizuri sana kwenye Instagram yetu, maana fuatilia vizuri sana stories zote ambazo pia zinapanda kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Carrymastory TV, lakini pia usisahau kumfollow cameraman wangu anaitwa Alex Brotherhood_255. Mimi naitwa Roger, Instagram yangu andikwa Roger Mastory, pia utakuwa umetisha sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.